Wako tayari kufa, wanaomba mimi niwaue. Mpeleke aone njia tunazotumia kuadhibu watu wanaotukasirisha. Kisha nitakurudisha Yerusalemu ukaeleze ulioona hapa. Watu wenu watakapoelewa tunavyowatendea wanaotupinga, watafungua malango yao watakapoona tukija.
Lakini tuna makubaliano.
Mimi ni punda, uninunue kwa pesa. Sitavumilia watu wanaoniasi. Mwondoweni hapa.
Wewe ni Mungu wangu, ee Yehova, nimekutegemea wewe. Zaburi ya Daudi.
Si Daudi aliogopa sana?
Kidogo, unakumbuka alivyomwambia Sauli?
Yehova atanisaidia kumuua Goliathi.
Daudi alitia mawe matano ndani ya mfuko akasema, "Naja kwako kwa jina la Yehova."
Nataka kuwa jasiri kama Daudi.
Unaweza ikiwa utamtegemea Yehova kama Daudi. Kumbukeni, Yehova akiwa upande wetu, yote yanawezekana. Yazieli, wewe ni mzima?
Unaonekana umeumia.
Niko sawa. Waashuru walitusaliti, wanakuja kutuvamia.
Bwanangu mfalme, kuna jeshi kubwa sana la Waashuru nje ya malango. Wamesema lazima uje uzungumze nao.
Hakikisheni mwanaume huyu anatunzwa. Pumzika sasa, tutazungumza baadaye. Lazima niende nikazungumze nao.
Hapana bwanangu, wewe usiende.
La, watakuchukua mateka.
Nitume mimi.
Mchukue Shebna na Yoa. Msiwajibu neno lolote, wasikilizeni kisha mnieleze walichosema.
Hivi ndivyo mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru amesema. Ni tumaini gani hili ambalo umelitegemea? Wewe umesema nina washauri na nguvu za kupigana vita, lakini hayo ni maneno matupu. Umeweka tegemeo lako katika nani hivi kwamba ukaniasi mimi? Unafikiri nimekuja juu ya mahali hapa ili kupaharibu bila kupewa mamlaka na Yehova? Yehova mwenyewe aliniambia, nenda juu ya nchi hii nawe uiharibu.
Tafadhali sema nasi katika Kisiria, kwa maana tunaweza kusikia. Wala usiseme nasi katika lugha ya Wayahudi masikioni mwa wale watu walio juu ya ukuta.
Unafikiri nimetumwa kwenu? Au bwanangu amenituma niseme maneno haya na bwana wenu pekee? Je, hakunituma kwa watu ambao wameketi juu ya ukuta, watakaokula mavi yao na kunywa mkojo wao wenyewe pamoja nanyi? Msimsikilize Hezekia, kwa maana mfalme wa Ashuru amesema hivi: salimuni amri, mtoke nje mje kwangu, mle kila mtu kutokana na mzabibu wake na kutokana na mtini wake mwenyewe. Je, kuna Mungu ambaye ameikomboa nchi yake mwenyewe kutoka mkononi mwa mfalme wa Ashuru? Ni miungu gani kati ya miungu yote ya nchi ambayo imeikomboa nchi yao kutoka mkononi mwangu, hivi kwamba Yehova akomboe Yerusalemu kutoka mkononi mwangu?
Tutamweleza mfalme maneno uliyosema.
Alisema jambo lingine?
Hapana, ni hayo tu.
Watu wa Yerusalemu wanasema nini?
Wanaogopa sana. Sisi sote tulifikiri kwamba Waashuru watatuacha.
Watu wanasema tunapaswa kusalimu amri, lakini wengi wanakuunga mkono Hezekia.
Rizia, unaonaje hali yetu?
Tumefanya kila kitu tunachoweza, lakini jeshi la Ashuru lina nguvu sana. Yerusalemu linaweza kudhibiti mazingira kwa muda, lakini bila msaada wa Yehova tuko katika hali mbaya.
Waashuru wanaweza kutuzingira kwa muda mrefu kadiri gani?
Walizingira Samaria kwa miaka 3. Inaonekana wana mtandao wa kuhakikisha jeshi lao linapata chakula na maji.
Ndugu zangu, lazima tukumbuke kwamba Yehova anaweza kutuokoa kama alivyofanya wakati uliopita.
Mbona sikuelewi? Hezekia, kwa nini unaendelea kuwa na kichwa kigumu? Tumenaswa kama ndege walio kwenye mtego. Ama tujifungulie mlango wa mtego au tusubiri Senakeribu aje aufungue kwa kishindo.
Unathubutu kusema tusalimu amri? Siwezi kulisalimisha jiji la Yehova kwa watu wanaomdhihaki Mungu aliye hai. Nilisalimishe kwa wanaume watakaolinajisi hekalu na kulichukua sanduku la agano? Hatusalimu amri.
Majiji yote ya Yuda yameshindwa. Maelfu wamechukuliwa mateka. Wanaume, wanawake, watoto, Waashuru wako langoni, na bado unashikilia imani kwamba hatutapatwa na mabaya. Mbona sikuelewi? Unafikiri hii ndiyo njia ya kujilinda, kulinda hekalu, Yerusalemu na uhai wetu?
Shebna, unafikiri mimi ni kipofu? Sioni hatari? Nina wasiwasi mwingi. Yehova akiruhusu Yerusalemu lianguke, ni jiji lake. Sisi tunawezaje kuwapa mali ya Yehova? Yehova Mungu wetu, tuko hatarini. Angalia jinsi adui anavyokudhihaki.
Tunakutegemea wewe utukomboe. Tunajua wewe ndiye uliye mkuu zaidi. Basi tenda kwa ajili ya jina lako. Tafadhali tusaidie. Nipe ujasiri wa kufanya mapenzi yako. Tafadhali nenda kwa Isaya, wachukue wazee na makuhani kadhaa, mvae nguo za magunia na mmuulize Isaya neno la Yehova.
Isaya, ndugu yangu, Hezekia amesema hivi: leo ni siku ya taabu. Pengine Yehova Mungu wako atayasikia maneno ya Rabshake ambaye mfalme wa Ashuru alimtuma ili kumdhihaki Mungu aliye hai, naye atamtoza hesabu kwa ajili ya maneno ambayo Yehova ameyasikia. Nawe uinue sala kwa ajili ya mabaki ambao wanapatikana.
Yehova amesema hivi: usiogope kwa sababu ya maneno uliyosikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamesema vibaya kunihusu. Tazama, ninatia roho ndani yake, naye atasikia habari na kurudi katika nchi yake mwenyewe, nami hakika nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe.
Asante sana Isaya, asante, asante, asante sana.
Waashuru wako langoni.
Tuna ujumbe wa Hezekia kutoka kwa Senakeribu, mfalme wa dunia.
Mimi ni Hezekia. Ni ujumbe gani huu?
Hivi ndivyo mkuu Senakeribu anayependwa na miungu anavyosema: usiache Mungu unayemtegemea akudanganye eti Yerusalemu halitatiwa mkononi mwa mfalme wa Ashuru. Umesikia yale ambayo wafalme wa Ashuru walizitendea nchi zote kwa kuziangamiza zote. Ni wewe tu utakayekombolewa. Miungu ya mataifa ambayo mababu zangu waliharibu imeyakomboa? Wapi Gozani na Harani na Resefu na wana wa Edeni waliokuwa katika Telasari? Wapi wafalme wa Hamathi, wa Arpadi na wa Sefarvaimu na wa Hena na wa Iva?
Ee Yehova Mungu wa Israeli, unayeketi juu ya makerubi, wewe peke yako ndiye Mungu wa kweli wa falme zote za dunia. Yasikie maneno ambayo Senakeribu ametuma kumdhihaki Mungu aliye hai. Wafalme wa Ashuru wameharibu mataifa na nchi zao. Na sasa, ee Yehova Mungu wetu, tafadhali utuokoe kutoka mkononi mwake, ili falme zote za dunia zijue kwamba wewe, ee Yehova, ndiye Mungu peke yako. Isaya amesema lolote?
Ndiyo, bwanangu, amesema Yehova amesema hivi kumuhusu mfalme wa Ashuru: Bikira binti Sayuni amekudharau, amekudhihaki. Binti Yerusalemu.